Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Jacqueline, nakuomba tena kwa mara ya pili jielekeze kwenye mjadala wa bajeti kuu ya serikali. Naomba kwa mara ya pili na mara ya mwisho. Kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Ummy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pamoja na mchango mzuri wa dada yangu ninayemheshimu sana, Mheshimiwa Msongozi. Nilikuwa naomba kumpa taarifa kwamba mambo haya yameshajadiliwa kwa kirefu na tumeshakubaliana, na hata leo kwa sababu unavyoona uchangiaji wake, mwelekeo wake utafika sehemu fulani. Hata leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anajibu maswali asubuhi alihitimisha. Na niwaombe Watanzania na waheshimiwa wabunge tuendelee kwa nguvu kubwa kulinda, kutetea na kudumisha muungano, na wale ambao wanaonekana kutishia na kutaka kuvuruga na kuvunja muungano wetu tutawashughulikia kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu hii inayosimamiwa na Chief Whip inaratibu mambo haya upande wa huku, lakini upande wa Zanzibar ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba tujielekeze kuchangia bajeti. Haya mengine yanayohusu muungano tunaomba mtupe nafasi, tutayafanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, umeelewa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa unaipokea?
Lakini pia naomba muda wangu ulindwe kwa sababu ameongea naibu waziri.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa unaipokea na taarifa ni sehemu ya mchango.
Nimeupokea ushauri. Ushauri Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni bunge lako na tunaliita bunge tukufu. Maneno yale yamezungumzwa humu hayakufutwa. Haya yanabaki kama kumbukumbu sahihi za bunge, ni vizuri yakafutwa.
Mheshimiwa, endelea na Mheshimiwa Jacqueline, endelea.
Mheshimiwa Naibu.